Hey, we bado upo? Unaondoka lini? Naona mjini pamekunogea. Sasa sikia bibie, fanya uende, sio kumtia tu mwanangu mzigo hapa. Mama Luka, we ni mtu mzima sana kwa haya unayoyasema. Kweli ndio kuniambia mimi hivyo? Mbona mimi mwenyewe nina mtoto hapa? Binti yangu sasa ameolewa hii nyumba. Kwa hiyo unataka kuniambia unashindana na mimi au? Unajua sijakuelewa. Hivi wewe ujishtuke tu. Umeshasema binti yako ameolewa na wewe umeolewa hapa? I say, Mama Luka, nilikuwa nakuheshimu sana. Lakini nimeshangazwa sana na hili. Sikutegemea kama upo hivyo. Umepatwa na nini? Ah, I say, mimi nitaondoka bwana, usio na wasiwasi. Siwezi kukaa hapa siku zote. Nina nyumbani kwangu, nina mume wangu, nina shughuli zangu. Fanya uende bwana, usitupigie makelele hapa. Muone. Habari mwanangu, vipi unaendeleaje?
Ah, kiukweli mama, sasa hivi nafuu kubwa. Najisikia sasa hivi vizuri kidogo, ila ndo bado sijaruhusiwa bado kutembea tembea au kufanya mihangaiko mihangaiko.
Sasa mwanangu, mimi leo nitaondoka jioni na gari la jioni lile. Nataka nirudi kijijini nikamwangalie baba yako. Nimeshakaa sana hapa. Natumaini jina atakuangalia.
Mbona mama uondoke jioni? Ungeondoka hata basi kesho asubuhi. Afu imekuwa sana ghafla. Kuna nini? Kuna shida yoyote?
Mwanangu, si unajua tena. Kule kijijini ninakulima, kumwangalia baba yako, nina shughuli nyingi kweli. Kwa hiyo nataka niondoke jioni, niamkie asubuhi kule.
He, mama, unataka kuondoka tena jioni hii? Uende wapi? Si mama ulisema unakaa hapa kabisa wiki mbili. Mbona unataka kuondoka tena? Au kwa vile umeona watoto wa wifi yake huyu?
Jeni mwanangu, si unajua tena kule kijijini mimi ndo kila kitu, nimemwacha baba yako, kwa hiyo lazima niondoke.
Mama bwana, kaa kaa, mbona kila kitu kipo sawa? Baba atakuwa tu sawa, we kaa bwana.
Hapana, sintaweza tena kukaa kwa kweli.
Basi mama, safiri kesho asubuhi.
Sawa, nitasafiri basi hiyo kesho asubuhi.
Vipi kuhusu we dada? Uliongea na mumeo? Au alisemaje baada ya kuona watoto wa dada yake wapo humu ndani? Au alikuwa na taarifa hiyo?
Mi nilimuuliza, akanambia shemeji yake, yani mume wake na wifi, alimpigia simu akiwa kazini akamwambia kwamba wanao wanakuja mjini. Kwa hiyo alikuwa na taarifa hiyo.
Umeona mama watu walivyo? Mi nakwambia utakuja kumpoteza mwanao hapa. Ina maana mume alikuwa na taarifa. Ina maana shemu alikuwa analijua hilo. Lakini hata kumtaarifu mke wake, wakae chini waongee. Akachukua tu maamuzi.
Jeni mwanangu, kuwa na subra. Huyu mwenzako ameolewa, usiingilie sana ndoa yake. Siku akichoka atatuambia mwenyewe, lakini sio sasa. Yupo sawa huyu.
Mama, hata kama ni kweli jamani. Ndo mtu akuletee mitoto yote ile miwili ndani na hamna taarifa yoyote. Mtoto wenyewe nakula kama nguruwe. Ah ah. Yaani mimi hata kama ni ndoa hapana. Dada anajiendekeza, naye mwenyewe ameolewa na haki ya kukataa.